إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi huenda ikawa hii labda ni tabia yangu mbaya, Mungu anisamehe, lakini ninapozungumza huwa napenda kuwe kimya, sababu mimi sitaki kuzungumza na masikio yenu, nitakuzungumza na akili zenu na nyoyo zenu. Mimi nina hakika haya ninayozungumza na natoa moyoni, na leo kisa adhim, yale nitakayozungumza kad ya'khudhuni al-ghabarat au al-abarat, ni kisa adhim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa, na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu ndugu zangu, kama nilivyowaambia, muniazime akili zenu, muniazime masikio yenu, tusafirini kwa roho zetu pamoja, twendeni Makkah al-Mukarrama tukatafute historia moja ya mmoja katika wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falmawdhu tutakaoyazungumzia ni kisa, ni historia, na kisa hiki ni muathir, kisa kenye habari nzuri ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, ya kutia imani, ya kutia moyo. Na kwa nini isiwe hivyo? Na tunayemzungumza ni mmoja katika wanafunzi wakuu, yani wakubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna habari nzuri na historia nzuri zaidi kuliko wale tunaojivunia sisi kwao kwamba ndio waliokuwa wasaidizi wa mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wake wa karibu. Na tutawaambia na tumewaambia wajinyonge wale wanaofikiria kuwa eti wanafunzi hawa baada ya kifo cha mtume walikufuru. Kila kiongozi hujivunia wale watu walio karibu naye, wale waliomwamini. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokuwa karibu naye ambao ni wanafunzi wake ni masahaba wake ridwanullah alaihim. Sisi tuna imani kwamba masahaba wote ni udhul. Kwa hiyo wale wanaopata tabu watapata tabu sana, kwa sababu hawa watu wamo ndani ya maisha yetu. Sisi hatumzungumzii mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuwazungumza masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wao ndio waliotueleza sisi kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutamzungumzia almuadhdhinu alawwal. Na kwa nini hasa nimependa mimi kumchagua huyu almuadhdhinu alawwal? Kwa sababu ni majivuno kwetu sisi watu wenye ngozi nyeusi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi aliyokuja kuifanya, wale wasaidizi wake wa karibu waliopewa nyota, mmoja ametokea kwetu Afrika. Ni majivuno kwetu sisi wa Afrika. Hakuwa tu ni mwanafunzi wa kawaida. Kwa nini ameitwa almuadhdhinu alawwal?
Ukisikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni imam, basi yule aliyekuwa akimuadhinia na kumkimia sala ni huyo tutakayemzungumza leo. Ala wa huwa Bilal ibn Rabah, ismun yuhibbuhu aljami', jina kila mtu analipenda. Ukisikia Bilal ibn Rabah wasikia kama nywele za kusimama. Mtu aliyekuwa mweusi anayetokea Afrika, alikuwa mwanafunzi wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuwafurahi kwa kufurahi yeye, yuwaudhika kwa kuudhika yeye. Tunataka tuizungumzie historia yake kabla ya kusilimu kwake, baada ya kusilimu kwake, alivyoishi na Mtume, alivyoondoka Mtume, yeye alibaki katika hali gani? Haya yote na mengine biidhnillah, na durus na ibar katika kisa hiki adhimu. Watoto wangu wote hawa hata nikazungumza lugha gani hawaelewi kwa mimi sipendi kelele, lakini wazazi wao wanaelewa kwa mimi sipendi kelele. Kwa hivyo kwa hisani zenu, hata kama una plasta mbandike kwenye mdomo, asizungumze chochote, ili mpate kufurahi nyinyi na mpate kusikiliza, na mimi mwenye kuzungumza pia nihisi haya maneno yanayoingia kwenye nyoyo zenu kabla kwenye masikio yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka awe na wasaidizi, na hii ni sunna ya Mungu kwa manabii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alihitaji awe na wasaidizi. Mwenyezi Mungu akaangalia akawachagua masahaba kwamba ndio watu wenye nyoyo safi na ikhlas wanaoweza kuwa ndio wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yako sawa? Sema kwa kuwaona ndio itakuwa kazi.
Mmoja wao alikuwa ni Bilal ibn Rabah. Ayuha al-ikhwa, man huwa al-muadhdhin al-awwal? Huwa awwalu man sadaha bi sawti al-haq ala manarati al-haq fi dunya al-haq. Ndiye yule wa kwanza ambaye aliitoa sauti yake ya haki na akaipaza katika hii dunia, juu ya mnara wa haki katika dunia ya haki. Dhakumul maula adh-dhaif, ndiye yule aliyekuwa mtumwa, aliyekuwa mnyonge, alladhi rafa'ahu hadha ad-din, ambaye dini hii ya Kiislamu ilimnyanyua daraja, fa asbaha min warathati jannati an-na'im, akawa ni miongoni mwa watakaorithi pepo. Bilal ibn Rabah. Waulize Waislamu walio Afrika, yaarifuna man huwa Bilal. Waulize Waislamu walio Arabuni, wanamjua Bilal ni nani. Waulize Waislamu walio Europe na walio hapa Amerika na walio kokote kwengine, wanamjua ni nani Bilal ibn Rabah. Hawa watu kuwa famous na kujulikaniwa duniani hawajajulikaniwa eti sababu walikuwa ni waimbaji, eti sababu walikuwa ni wanasiasa, eti sababu walikuwa ni mawaziri. Hawa watu rafa'ahum hadha din, dini iliwainua kwa sababu wao waliamua kuitetea dini. Dini ikawapa daraja na majina yao yakabaki na yatabaki mpaka dunia itaisha. Hautamuuliza Muislamu Bilal akakwambia hamjui, na akikwambia hamjui Bilali fadhalika musiba. Akikwambia hamjui Bilali, huo ni msiba. Huwa Bilal ibn Rabah, ismun yuhibbuhu almu'minun wa sawtun ta'shaquhu adhan almuwahhidun, jina ambalo lapendwa na waumini na sauti ambayo ina shauku, masikio ya waumini wana shauku ya kuisikia sauti ya Bilal. Wala budda lilmuslim, tunapozungumzia masahaba wote walizaliwa mara mbili. Kuzaliwa ya kwanza ni mtu kuzaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake, na kuzaliwa ya pili ni kuzaliwa katika hii dini. Na Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu naye vile vile alizaliwa mara mbili, ulida miladain wa asha hayatain, alizaliwa mara mbili, alipozaliwa na mama yake Na vile vile alipozaliwa katika dini hii ya Kiislamu, waasha hayatain, na aliishi maisha aina mbili, wasahaba alamain, na aliweza kusuhubiana na watu wa ulimwengu wa aina mbili. Ulida maula, alizaliwa ni mtumwa. Nafikiri mnamfahamu mtumwa. Istasarahu aljababira wasallatu alayhi siyat alkibri walanjahiyya. Mtumwa hana rai, hana sauti atakayotoa isikike, hana maoni atakayoyazungumza yatiwe maanani, hana nyumba atakayokwenda kuposa apewe mke, hana mahali atakapokwenda kuomba kazi apewe. Alikuwa ni maula abd, mtumwa anapelekwa huku na kupelekwa kule na wale mabepari na wakubwa. Fakana maula la hisaba lahu wala taathira lahu fi lhaya. Wa ukhidha ila Makka mafsulan ma'zulan an ahlihi wa ummihi wa asha fi Makka abdan, akachukuliwa akanunuliwa Bilal, akawekwa kando na mzazi wake, kando na familia yake, kando na jamaa zake, na akaenda akaishi Makka abdan. Na Mungu ana mambo yake. Sisi wanadamu katika maisha siku zote huwa tuna mambo yetu, lakini na Mungu ana mambo yake. Mwanadamu alilopangiwa na Mungu aridhike, hajui nyuma ya lile alilopangiwa kuna nini. Bilal alinunuliwa ni mtumwa, ni jambo ambalo linamkera kila mwanadamu kununuliwa na kuwa mtumwa, lakini hajui Bilal kitu gani Mungu amempangia. Kumbe kule kuwa yeye mtumwa na kununuliwa na kununuliwa akapelekwa Makka, atakuja kuwa kiumbe shekhe, jina lake libaki ila qiyami saa, na awe katika warathat jannat an-na'im ridwanullah alayhi. Faasha fi Makka abdan wa faj'atan mara ghafla Bilal ibn Rabah, katika kutumikia mabwana wake na kuishi maisha yake duni, dhaifu, mnyonge, atumikia mabwanyenye wake na wakubwa wake. Ghafla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasda biqawli alhaq. Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoa sauti ya haq fi Makkah al-Mukarrama, yas'ad ala jabal Safa, apanda katika jabali la Safa, jabali kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapanda juu ya jabali kama lile na anawaita watu katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa dhahaba sallallahu alayhi wasallam ila sadati Makkah yad'uuhum ila la ilaha illa Allah. Mtume akaenda kuwafuata wale wazee, wale mabwana wa Quraish Makka, anawaita katika la ilaha illa Allah, njooni katika la ilaha illa Allah. Wa'taradu ala rasulillah wakadhabuhu waftarau alayhi waadauhu washatamuhu. Haya ndio walioyapata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walimkanusha, wakampinga, wakamfanya mrongo, wakamtukana, wakamtoa kwao, wakamfanya kila jambo ambalo lilimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonekaniwa hazini. Faanzala Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala alayhi, akaiteremsha kwake aya hii, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, ewe Muhammad, jilazimishe nafsi yako kwenda kwa wale wanaomuomba Mola wao usubuhi na jioni, wakitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, wala usiwaache hao ukageuza macho yao kutoka kwao. Wala ta'du anhum, wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, ukawa unafuata pambo la dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Wala wewe Muhammad usiwatii wale ambao nyoyo zao zimeghafilika na Mwenyezi Mungu, zimeghafilika na utajo wa Allah tabaraka wa taala, na wamekuwa ni watu wenye kufuata hawa ya nafsi zao na mambo Maana ya aya, maana ya aya ni kama Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, ya Muhammad, ma alayka min haulai alkibar fa innahum sigharun inda Allah, usijipe tabu wewe na hawa Makuraish, mabwanyenye hawa saadatu wakubwa wakubwa, hawa ni wadogo mbele ya Allah, hawa ni watu duni kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. La ta'ba bihim abadan wala tu'tihim shay'an min waqti ma dama hadha sani'uhum. Wala Muhammad, usiwape time yako, usipoteze muda wako ikiwa hivi ndivyo walivyo hawa wajeuri, hawataki kusikia maneno, wanakuona wewe mtu dhaifu, hawataki kukubali mwito wako. Achana na hawa. Wala tadhun anna al-islam sawfa yantasiru ala aktafi al-mutakabbirin, wala usifikirie Muhammad kwamba eti huu Uislamu utanusurika ukiwa kwenye mabega ya hawa watu unaowaona ni wakubwa hawa wenye ujeuri. Lakini idhhab ila unas yuriduna wajha Allah, lakini Muhammad, nenda kwa watu wanaotaka radhi za Mwenyezi Mungu. Idhhab ila al-fuqara, idhhab ila al-mawali, idhhab ila al-masakin, idhhab ila alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal-'ashi yuriduna wajha. Nenda kwa wale fuqara, nenda kwa wale maskini, nenda kwa wale watumwa, nenda kwa wale wanyonge, nenda kwa wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, hawataki lolote lingine, wataka radhi ya Allah jalla jalaluhu. La yuriduna fil ardi uluwan wala fasada. Fadhahaba sallallahu alayhi wasallam yabhath an ahbabihi wa an atba'ihi wa an jundihi wa an talamidihi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya aya hii sasa aliondoka na mwendo mwingine, anawatafuta sasa vipenzi vyake, anatafuta sasa wafuasi wake, anawatafuta sasa watakaoitikia mwito wake, anawatafuta sasa wanafunzi wake watakaosikiliza mafundisho yake. Hivi ndivyo alivyogeuza Mtume sallallahu alaihi wasallam msimamo wake na kwenda kuwatafuta hao wanafunzi. Fawajadahum fi asnafin minan nas, akawapata ni watu tofauti tofauti. Fi alam alfuqara, akawapata katika ulimwengu wa fuqara, wazuhud wadhaaf walmaskana, akawapata ni watu katika jamii hawatazami kwa jicho la kuheshimiwa, watu wadogo wadogo, watu ambao hawakubaliwi katika jamii kama ile. Akaenda kwao, wa minhum Bilal ibn Rabah, na akawa miongoni mwa hao mmoja wao ni Bilal ibn Rabah. Raa Bilal Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa ahabba. Bilal alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumuona tu alimpenda. Na nani atakayemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam asimpende? Bisamti, kwa upole wake, kwa ulaini wake, kwa nuru ya uso wake, kwa uzuri wake, kwa akhlaq zake, kwa rahma aliyokuwa nayo. Bilal raa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipomuona tu ahabba, alimpenda. Allahu akbar. Wa hadha huwa sir alladhi zara'ahu Muhammad fi qulubi ashabihi, na hii ndiyo siri Mtume aliyoipanda katika nyoyo za masahaba. Zaraa alhub, alipanda mapenzi katika nyoyo za masahaba. Walipompenda walimuitikia. Yani watu wanatafuta siri ya kuweza kuwapata watu na kukubali mito yao, lakini hawajui wafanye nini. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba alichokifanya Mtume kwa masahaba mpaka akaweza kuteka nyoyo zao, alipanda mapenzi katika nyoyo za masahaba ridwanullahi alaihim. Ikawa mmoja wao anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kila kitu, yuhibbuhu wa lisanu qawlihi au lisanu halihi yaqul nafsi linafsika alfidau ya rasul Allah. Ahaduhum yuqaddimu sadrahu amama sadri an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa yaqulu ya rasul Allah nafsi linafsika alfida ya rasul Allah. Mapenzi yaliyofikisha katika hii daraja. Mmoja wao anaanza kwenda kuweka kifua chake mbele ya kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, nafsi yangu ni fidia ya nafsi yako, kama kuna shari nifike mimi ya Rasulullah, kama ni mauti nife mimi, wewe ubaki ya Rasul, hubban lah. Bal walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yale mapenzi wakawa hawawezi kuyaficha. Bilal ibn Rabah Alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama yule anayesema kumwambia mwenzake, uhibbuk la tafsira indi lisafwati ufassiru madha wal hawa la yufassiru. Nakupenda ya Rasulullah, nakupenda ya Habib Allah, uhibbuka la tafsira indi lisafwati, sijui niyaeleze vipi haya mapenzi. Lisafwati, sababu ya kupagawa kwangu ninavyokupenda sana ya Rasulullah. Wal hawa la yufassaru, mapenzi hayatafsiriki. Yuqaddimu sadrahu amama sadri rasul wa hatta law yuqta iraban iraban, hata kama takatwa Bilal vipande vipande, yufdi Rasulullah illa Rasulullah. Fastaula hubu Muhammadin, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliweza kughilibu masikio ya Bilal na macho ya Bilal na kiwiliwili cha Bilal na moyo wa Bilal, yani mapenzi ambayo alikuwa hafanyi lolote Bilal bila yuamuona Mtume mbele yake. Yaakul yuwala Bilal radhiallahu anhu wan nabiyu sallallahu alayhi wasallam amamahu, yashrab wan nabiyu sallallahu alayhi wasallam amamahu, yani daiman aona yuko karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma ahabba, alipompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ndipo Bilal alipotangaza Uislamu wake, ndipo Bilal alipoona hamna budi, Sheikh huyu ni mtume wa Mungu, huyu hasa katumwa na Mungu, akashuhudia ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Arada alayhi din, akaletewa dini, faaqbal kila alichopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal akaipokea hii dini kama wanavyosema Waswahili, kwa mikono miwili na miguu miwili. Kwa sababu gani? Ni dini inayokanusha utumwa, dini inayonyanyua daraja za wanyonge, dini isiyokuwa na ukabila, dini isiyobagua maskini. Bilal akaipenda hii dini, dini ambayo imekuja kuondosha dhulm na kusimamisha haki. Bilal falamma ahabba wa shahida an la ilaha illa Allah, alipompenda Mtume na kumkubali na kupiga shahada ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, inda idhin mitihani ilianza kuja, mitihani ilianza kuja kwa sababu wanaishi katika jamii mamnuu mtu kutoka katika mila ya aba wal ajdad. Hakuna ruhusa ya mtu kutoka katika mila ya babu zetu. Sisi wenyewe ikiwa ni Waarabu na Makureshi hatukubali wetu atoke, atakuwa wewe mtumwa wetu. Wewe unataka kuvunja ada za mabwana wako, wewe unataka kuvunja mazoea ya wakubwa wako, wewe unataka kufanya mambo kinyume na wale ambao wamekununua, ukawa ni mtihani kwake yeye. Fajtamaa alayhi aljababira wadarabuhu liyauda an la ilaha illa Allah faaba, wakakusanyika wote wakamtandika wakampiga wote ili awache la ilaha illa Allah faaba. Bilal akakataa. Sajanu, wakamfunga, faaba. Adhabuhu, wakamuadhibu, faaba. Batauhu fi lhibal, walimfunga kamba, wakawapa watoto kamba ile, watoto wa Maka. Wajarjaruhu ala sukhuri Maka, wakazunguka naye katika ile milima ya Maka, katika jua kali, ardhi ya Sahara, mnaijua ardhi ya Maka ilivyo, na jua kali, na huku anaburutwa, hana nguo, kavaa nguo ya chini peke yake, damu zinamvuja. Alichokuwa akikiimba au kikitoka na kusikika kwenye sauti yake dhaif, kama mtu anayezungumza yuko chini ya kisima, ahadun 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 ahadun, Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Walgharib, na la ajabu ndugu zangu, kwa kuwa ile haki daima huwa na fitra, na kwamba kullu mauludin yuladu ala fitra, hata wale watoto waliokuwa wameshikilia zile kamba kumburuta Bilal Na wao wakawa wanaimba pamoja na Bilal, ahadun ahad ahadun ahad, qul huwa Allahu ahad. Adhabuhu, latamuhu ala wajhi, hubbun yajri fi dam lillahi wa rasulihi. Yote yale ni mapenzi yanayotembea kwenye damu ya Bilal, mapenzi ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innaha irada, hii ni azma na nguvu ambazo zinaweza kuporomosha majabali. Haula ndio wale walioweza kutingisha dunia kwa la ilaha illa Allah. Ikhwani al-a'izza, miujiza mikubwa aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahwilu al-a'rab wal mawali wal fuqara wal masakin ila jayshin daribun rahib yaftahu ad-dunya bila ilaha illa Allah. Hii ndio miujiza aliyoifanya mtume wetu Muhammad, kuwafanya mabedui, Waarabu wale wanyonge, maskini, mawali, watumwa, kulifanya kuwa ni jeshi linaloogopewa na kuweza kutingisha dunia nzima na kueneza la ilaha illa Allah. Hii ndio miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma aslama Bilal amama hadha at-ta'dhib al-ha'il marra bihi Abu Bakr. Bilal alipokuwa anaadhibiwa baada ya kusilimu kwake na hawa mabwanyenye wa Kiquraish, alipita Abu Bakr as-Siddiq wa huwa yu'adhab. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipita Bilal radhiyallahu anhu yuadhibiwa. Abu Bakar akasema, ashtarihi minka ya Umayya, tara hapa hana lolote analoweza kulifanya. Tasawwar, wewe wamuona ndugu yako anaadhibiwa na huna chochote unaweza kumfanya. Kitu alichoweza kukifanya, alimwambia Umayya, mimi nitamnunua huyu, mimi niko tayari kumnunua. Hivi sio binadamu anaofanya. Huyu binadamu gani? Dhambi gani kafanya huyu mja wa Mungu? Unamtesa hivi, unamwadhibu hivi, mimi nitamnunua huyu. Umayya akamjibu akamwambia, khudh walau bi'ashara dananir, mchukue hata sina haja naye huyu, hata kwa dirham 10 wewe mchukue. Huwa nifanye nini tena huyu asi huyu muovu huyu? Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, angalia izzatul Islam, amwambia wallahi law ja'alta thamanahu 100 dirham lashtaraytuhu minka, hata ukajalia thamani yake ni dirham 100, mimi nakupa Umayya nimnunue. Naam, Abu Bakar as-Siddiq fashtarahu, baada dhalik a'taqa. Sio kumnunua awe mtumwa wake, sio kumnunua abaki tena mnyonge. Alimnunua akamwambia, ya akhi Bilal, anta hurun fi sabilillah, nimekuachia huru kuanzia leo, wewe si mtumwa tena. Faanzala Allahu azza wa jalla, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda. Man yarda? Abu Bakr as-Siddiq yarda, raghma anfi ash-shi'a, Abu Bakr sawfa yarda. Hivi ndivyo anavyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema na ataepushwa na moto ni yule aliyekuwa mcha Mungu zaidi, aliyetoa mali yake akijitakasa, wala hakutoa mali hiyo kutaka malipo kwa yoyote ila radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika ataridhia. Nani atakayeridhia hapa anayekusudiwa? Abu Bakar as-Siddiq. Iliteremka baada ya kutoa mali yake kumnunua ndugu yake Bilal bin Rabah na kumwachia huru fi sabilillah. Baada ya kumwacha huru, alimchukua Bilal akampeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, muadhabu aljism, mwili wake umeadhibiwa, rangi yake imebadilika, viboko vimeacha athari katika mwili wake. Faakhadhahu sallallahu alayhi wasallam wahtadanahu kama tahtadinu al-ummu tiflaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona Bilal hali yake, alipomuona Bilal alivyojikunja, kavaa nguo nusu, mwili wake wote una athari ya damu.
Alama za viboko mmeacha kwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Baada dhalik, baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yahtadhiru, qabbalah, alimbusu, wadaala, na akamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ayyana muadhinahu al-awwal, kisha akamchagua mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Bilal kuanzia leo ni muadhini wangu, na hakika yeye ndiye muadhini wa Mtume fi fajr at-tarikh, wa huwa awwal muadhin hatta yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, na atabaki kuwa yeye ndiye muadhini wa kwanza mpaka siku dunia itaisha. Ayu sharafin, hii ni sharaf iliyoje ambayo kaipata Bilal kwa mtume wa Mungu kumchagua yeye awe ndiye atakuwa muadhini wake, kwani kulikuwa hakuna waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam walio karibu na Mtume zaidi kumliko Bilal. Mungu alitaka lake liwe na likawa. Wa kullama hanat as-salah, kila ikifika time ya sala, qama Bilal yahtif, Bilal anasimama na anatoa sauti yake ya juu kabisa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatantafidhu ajsam almu'minina min sauti Bilal, miili ya waumini inasimama, nywele inasisimuka kwa sauti ya Bilal, kama vile mwili unaposisimuka unapopatwa na kaharaba na stima, wanaposikia sauti ya Bilal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana ihtimam sana na Bilal. Sababu gani? Sababu kapata mtu ambaye sauti yake Mtume anaona ndiyo mwanzo wa raha yake. Anapopatwa na hamu na ghamu na hamu na ghamu na masaibi na mitihani, haiishi kwa wale wote wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi namuomba Allah, huyu mtoto anapiga kelele kubwa awe muadhin kama Bilal, na sauti yake huyu muadhin. Semeni amin. Ikhwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata dhiki anasema aina Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal, yani tustareheshe. Bidaya mwanzo ya furaha ya Mtume inatokana na sauti ya Bilal anapoadhini ama anapokimu. Kana yuhibbu arihna biha ya Bilal fayuadhin thumma yataqaddam sallallahu alayhi wasallam wa yusalli binnas. Bilal alikuwa ndiye mtu wa kumletea Mtume sallallahu alayhi wasallam chombo cha kutawala. Bilal alikuwa ndiye anambebea Mtume sallallahu alayhi wasallam mswaki wake na viatu vyake. Wayara annaha ashraf khidma yuqaddimuha li ashraf khalqillah. Bilal alikuwa anaona hii ndiyo huduma bora namfanyia kiumbe aliyekuwa bora. Yani anaona hii ndiyo huduma bora namtumikia mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akimkosa anamuuliza, akiwa hayuko karibu anamleta karibu. Kana yuhibbu wa huwa alhubbu alladhi sara jism Bilal wa awadahu an kulli shay. Mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ndiyo badali ya wazazi wake, badali ya familia yake, badali ya unyonge wake. Kama kusema mapenzi ya Mtume yananitosha, mapenzi ya Mtume yamekuwa kwangu ni iwadh na kila kitu. Kana yuhibbu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam awaeleza masahaba zake baada salati al-fajr, awaambia raaitu al-bariha kaanni dakhaltu al-janna. Allahu akbar. Huyu ni mtume wa Mungu, wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baada salati al-fajr, mtume alikuwa kila siku anaeleza aliyoyaona, asema nimeona usiku wa jana. Na ndoto za manabii jamani nini? Wahi. Asema nimeota jana, nimeingia peponi, dakhaltu aljanna. Isma'u ayuha almu'minun, sikilizeni mtume anasema nini. Raaitu albariha kaanni dakhaltu aljanna fasami'tu daffa na'lik ya Bilal, nikasikia wewe Bilal Nyayo zako unatembea fil janna, famadha tasna, wafanya nini wewe? Kuna matendo gani unaofanya? Idhan sisi kwa hadithi hii ya Mtume, Ahlu Sunna wal Jamaa ajma, tunaamini kwamba Bilal min ashabil janna, Bilal ni mtu wa peponi. Kwa hivyo leo sisi tunazungumzia historia ya mtu wa peponi. Amwambie, wafanya nini wewe Bilal? Jana nimeota nimeingia janna, sami'tu dafana alayk fil janna, nimesikia wewe unatembea fil janna. Famadha tasna ya Bilal, wewe wafanya nini? Wafanya jambo gani wewe? Allahu akbar. Sikilizeni jawabu. Qala ya Rasul Allah, ma ana bikathiri siyamin wala salatin wala sadaqa, mimi si mja anayeswali sana wala anayefunga sana wala anayetoa sadaka sana. Ehe, lakini walakinnani, lakini mimi ma tawaddatu fi sa'atin min layli au nahar illa sallaitu ba'da alwudu rak'atayn, lakini mimi ya Rasulullah huwa sichukui udhu si mchana si usiku, illa baada ya kutawadha na swala raka mbili. Basi hiyo tu, si mja wa kuswali sana wala wa kufunga sana wala sitoi sadaka kwa wingi, isipokuwa ya Rasulullah, mimi huwa sichukui udhu sawa iwe ni mchana au usiku, illa baada ya ule udhu na swali rakaa mbili. Kana khafifa aljism, alikuwa ni mtu mwenye mwili dhaifu, khafifa aljism kama Mogi. Wapi Mogi? Khafifa aljism, mamshuqa alqama, kimo chake sio mrefu na sio mamshuka, yani mfupi, lakini si kimbirikimo, lakini mfupi. Aswada al-lawn, rangi yake ilikuwa nyeusi kama yangu, kama yetu, sivyo? Tena wakan nywele zake utafikiri nzi wametoka kwenye kichwa chake, nywele ngumu. Hadha huwa Bilal, walakinahu abyad almabadi, lakini itikadi yake ilikuwa nyeupe kabisa. Qalbuhu, moyo wake abyad, moyo wake ulikuwa mweupe kabisa. A'azza an-nas, alikuwa ni mtu aziz inda Allah wa inda rasulih wa inda almu'minin, kwa Mungu na kwa mtume wake na kwa waumini. Wakalahu alayhi salatu wassalam an yahrisha al-jaysh fi al-ma'raka, siku moja aliakilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, yeye alinde jeshi. Tayib, katika moja ya vita Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yuqiduna lis-salah, nani atakayetuamsha sisi kusali fajr? Qala Bilal, ana ya Rasul Allah. Bilal akanyosha mkono akamwambia, mimi ya Rasulullah, hiyo kazi niachie mimi, niakilishe mimi hiyo kazi, mimi nitawaamsha watu wasali alfajr. Fanama aljaysh wa qama Bilal yusalli tilata al-layl, Bilal akawa usiku mzima yeye hakulala yuwasali. Falamma aqbala alfajr, ilipokurubia alfajiri, wakati wa mwisho wa usiku, nafsi yake ilimwambia kama vile inavyotuambia sisi siku zote, jinyoshe kidogo basi, kidogo tu, kisha utaamka. Basi kwa machofu alivyo ile kidogo alilala, radiyallahu anhu. Wa atat as-salatu al-fajr wa rasul sallallahu alaihi wasallam naim, alfajiri imeingia, mtume wa Mungu amelala na masahaba wamelala na Bilal amelala. Mtu wa kwanza kushtuka ni Umar ibn al-Khattab. Aliposhtuka tu Umar ibn al-Khattab amuona mtume na jeshi na hata huyo aliyekuwa kazi ya kuamsha watu wote wamelala na jua limetoka. La ilaha illa Allah, yani mtume wa Mungu na jeshi lake na waumini wote wamelala na hawajasali fajr. Sasa atafanyaje? Mwanafunzi kweli anaweza kumwambia mwalimu wake, hey, amka, kama anavyofanya Masawe? Akawa Umar ibn al-Khattab anafikiria afanyeje. Basi alikwenda mpaka sehemu alipokuwa amelala Mtume swalla sallam, akakaa karibu yake, Akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka. Alipoamka tu jua limetoka na jeshi lote limelala. Aina Bilal? Akamwambia ha ana dha ya Rasulullah, aiqadtana, umetuamsha? Akamwambia akhadha bi'ainayya alladhi akhadha bi'ainayka ya Rasulullah, al'udhru wahid, nimtu wa ana nimt. Kile kilichochukua macho yako ndicho ambacho kimechukua macho yangu. Udhuru ni huo huo mmoja, wewe umelala na mimi nimelala. Akamwamrisha adhini wakati huo huo, ukakimiwa sala na wakaswali salatul fajr na sala ikakubaliwa. Kwa sababu gani? Na ikawa ni hikma ya ummati Muhammad pindi wanapolala kuwa ni udhuru kwao. Mungu hapangi jambo ila kwa hikma yake. Ikhwani, yajlisu Bilal fi majlisin dhata yawmin wa yaqulu Abu Dharr li Bilal ya ibn Sauda. Siku moja kama ilivyo kawaida, masahaba wanakaa kuzungumza, kuelezana mambo yao. Sahaba mmoja Abu Dharr al-Ghifari kwenye mazungumzo na kupelekeana maneno akamwambia Bilal, ewe mtoto wa mama aliyekuwa mweusi, ya ibn Sauda, hal fi al-islami hamra'un wa sawda'un wa bayda? Je, katika Uislamu wetu Waislamu kuna weupe na wekundu na weusi? Hal hunaka aswadun am abyadun au ahmarun? Man alkarimu indana ya ikhwani? Alkarimu indana taqi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Innana dini yetu ya Kiislamu haitambui rangi ya mtu, wala haitambui nasaba ya mtu, wala haitambui cheo cha mtu. Uislamu unamtambua yoyote anayesema la ilaha illa Allah. Akasema mwiteni, akaitwa Abu Dharr al-Ghifari, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Bilal kukasirika na kumwambia la arfa'annaka ila khalili, kesi hii mpaka nimpelekee kipenzi changu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'ayyartani bi ummi ya ibn Sauda. Mtume akamwita Abu Dharr akamkalisha mbele yake akamwambia a'ayyartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya, wewe jitu mpaka leo ujahili ule wa zamani unakutawala katika moyo wako. Kwa sababu gani? Mwanzo wa da'wa mpaka mwisho Mtume yuassis da'wa ya inna akramakum inda Allahi atqakum. Leo anakuja huyu anataka kuvunja ule msingi aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mru'un fika jahiliya. Ndugu zangu Waislamu, Abu Dharr al-Ghifari aliona la kufanya ni kwenda kumwomba msamaha Bilal radhiallahu anhu, lakini Bilal radhiallahu anhu insan qalbuhu abyad, moyo wake hauna nafasi ya kujenga chuki, moyo wake hauna nafasi ya hasad, moyo wake ni laini, moyo wake ni moyo uliojaa mapenzi kwa ndugu zake. Abu Dharr al-Ghifari alipokwenda na kumwambia Bilal kwa yale yote yaliyotokea, nimejiona mimi ndio duni, na yeye kichwa changu chini na kutaka wewe Bilal ukanyage kwa mguu wako hata kibri kilichokuwa hapa kitoke. Bilal akamwambia, ya akhi, siwezi kuweka mguu wangu juu ya kichwa cha mtu anayemsujudia Allah jalla jalaluhu. Akamshika mkono akamvuta, wakakumbatiana na wote wawili wanalia. Fantaha qissa. Haula hum sahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasali sala ya Eid, baada ya kuwatolea khutba anaegemea kwa Bilal na anawazungumzia wanawake, anafanya Bilal mgongo wake ndio kiti chake cha kutegemea, na Bilal anaona ni sharaf kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaegemea mlango wake. Ay saada ambayo ameipata Bilal kutoka kwa mwalimu wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay sharaf. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam yaftah Makkah. Isma'u ya ikhwani, angalieni hali inayobadilika shay'an fa shay'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda wote ule wakiwa na Bilal na masahaba, wakati mwingine unakuja sasa wa kuwa sasa hivi ndio bidaya ya kuweza kupata nguvu Waislamu wanakwenda kufutahi Makka fi al-yawm al-mashhur Alladhi hattamat fihi al-asnam fala ma'buda bihaqqin illa Allah. Fayadkhulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ala naqatihi wa ma'ahu 10,000 min al-mu'minin. Asbahat al-aqida juz'an min ajsamihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuingia Makka na masahaba 10,000 wanaingia katika pande zote za Makka. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Katika yaumin mashhud, akiingia Mtume anawaona wale masanamu, anachukua fimbo yake anawaangusha wale masanamu wote katika nyumba ya Allah jalla jalaluhu. Qala Allahu azza wa jalla wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Sema Muhammad, haki imeshakuja na batili imeshatoweka. Innal batila kana zahuqa. Wa tahilu salatu dhuhur, mara sala ya dhuhuri imefika. Wayajlisu nnas, na watu wote wamekaa wamekusanyika katika sarh al-Kaaba, katika maeneo ya al-Kaaba, wameizunguka al-Kaaba, bal mu'minuhum wa kafiruhum, wakiwemo Waislamu, wakiwemo na Quraish baadhi yao waliobaki. Watu wamejaa 10,000, minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 10 al-mubashirin bil janna wa ghayrihim min as-sahabati al-kiram. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hapo, fayaqulu aina Bilal, aina Bilal fi sarh al-Kaaba. Allahu akbar, yuko wapi Bilal? Alaysa hadha dinu al-mawali? Alaysa hadha intisaran lid-du'afa wal-masakin? Alaysa hadha ad-din dinu al-adala? Aina Bilal? Hajamuuliza Abu Bakar al-Qurashi wala hajamuuliza Umar wala hajamuuliza yoyote. Anasema yuko wapi Bilal katika saha tukufu ile? Aina Bilal? Anamwambia ha ana dha ya Rasul Allah, ha ana dha ya Rasul Allah. Allahu akbar. Anamwambia is'ad ala al-Kaaba wasdah biqawli al-haq. Aina Abu Jahl fi an-nar wa aina Abu Lahab fi an-nar wa aina Bilal ala al-Kaaba yasdah bikalimati al-haq. Is'ad ala al-Kaaba ya Bilal, kanyaga hii nyumba tukufu. Bilal radhiallahu anhu akapanda juu ya al-Kaaba, wastawa alayhi yukhatibu ad-dunya bishahadati al-haq, anazungumza na dunia kwa shahada ya kweli ya haq. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fabaka an-nas jami'an, watu wote walilia, na wa kwanza kulia ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kaifa la yabki? Kwa nini Muhammad sallallahu alayhi wasallam asilie anapoleta mawazo na kukumbuka huyu aliye juu ya Al-Kaaba ni yupi? Huwa Bilal al-Maula, aliyekuwa mtumwa. Anakumbuka adhabu alizopewa, alipozungushwa Makka, alipokatwa katwa, alipokuja dhaifu mnyonge, anamwambia usbir ya Bilal, kaifa la yabki Muhammad? Na leo amuona huyu abdun dhaif ala al-Kaaba wa yaqulu Allahu akbar wa yushhid ala dunya, anawatangazia dunia nzima Allahu akbar, sio Makka peke yake. Allahu akbar, Allahu akbar. Anayependa apende na anayechukia achukie. Wallahi, mpaka baadhi ya Quraysh wakasema, mmoja wao akasema, ma dhanantu anna alhayata tatulu bi hatta ara hadha alghurab alaswad yan'aku ala alkaaba. Mmoja katika wale Makuraish asema, wallahi sikudhani kama nitakuwa na umri huu nimuone huyu kunguru mweusi anapanda juu ya Alkaaba. Qatalaka Allah, aghrabun huwa insan sahibu almabadi. Bilal huwa man yarithu aljanna, ni katika wale ambao wamebashiriwa janna na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayuadhiza nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba. Allahu akbar. Al-Imam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wad-din al-Islam, wal-muadhdhin Bilal ibn Rabah. Allahu akbar. Wa kana lahu sawtun jamil, kana lahu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sawtun jamil.
Atat wafatu nabii sallallahu alayhi wasallam, fayamutu al-imam wa yabqa al-muadhdhin. Watasawwar al-mashhad, siku zilipozidi kusonga, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kikaja kwa siku aliyoipanga Allah jalla jalaluhu. Imam anakufa na anabaki muadhin. Nataka wewe na mimi natasawwar al-mashhad, tu imagine hii picha, tusafirini sote kwa pamoja, twendeni Madinatul Munawwara, tuone ile mashhad ya watu wawili waliopendana, watu wawili walioshikana, mwalimu na mwanafunzi wake, imam na muadhin. Wakiwa mjini wako pamoja, wakiwa safarini wako pamoja, wakiwa msikitini wako pamoja. Ghafla anakufa imam, anabaki muadhin. Kaifa yaish? Yahinu salat alfajr, alfajr yaingia kwenye usiku aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwili haujazikwa. Bilal wajibu wake unamwambia enda yakadhini. Bilal anakuja ataka kuadhini, lakini min aina yabda, ataanza wapi? Anzeje? Mwili wa Mtume haujazikwa. Hujrat Aisha, chumba cha nana Aisha liko hiki hapa, la ab, la imam, la ustadh, la muallim. Dhahaba alhub fala hubbun hatta naltaqi, mapenzi yametoweka, hakuna tena mapenzi mpaka tutakapokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa yuadhin? Tasawwar almashhad. Bilal anaingia msikitini, anaangalia mihrab, hayuko imam. Aina al-imam? Tufi. Anaangalia nyumba ya nana Aisha, waina alhabib? La habib. Anaangalia pale pale, anaona hapa hapa ndio mahali alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa yuadhin? Kwa vilima vipi ataanza kuadhini? Fayajtahid, fayajtahid, walakin aina qalbuhu wa aina basaruhu, aina sam'uhu? Yani Bilal anajipeleka, lakini si Bilal. Waqafa ala almanara, waqafa ala almanara, anataka kuadhin Bilal lisalati alfajr. Qala Allahu akbar, thumma shajja'a wa zad, kisha tena akajilazimisha tena, waghabarat, yani abaratuhu, sautuhu imeanza kumsonga kwenye koo yake, kilio kimeanza kufika kwenye koo yake. Anasema Allahu akbar, sauti inashikwa, anajikaza tena, anasema tena Allahu akbar, tena sauti inashikwa tena. Washajjaa nafsa, ashhadu an la ilaha illa Allah fi salat al-fajr, ashhadu an la ilaha illa Allah, wal mihrab khali. Hakuna imam leo katika salat al-fajr, la ab, la imam, la ustadh, la muallim, la shay. Fayatihi sakta, mahali ambapo Bilal hataweza tena hata kusonga mbele. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wanfajara bakiyan saqata ala al-ard, alianguka kwenye ardhi kama vile mnyama anavyoanguka. Wala kalima, yabqi katifl, yuwalia Bilal kama mtoto mdogo. Masahaba wanakuja wanakusanyika mbele yake, ma bika ya Bilal? La uadhin li ahadin ba'da rasulillah, siwezi kuadhini tena wala sitomwadhinia yoyote baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adhin ya Bilal, sema la, al-imam tuwfi, dhahaba al-hub fala hub. Atahu Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, ma laka ya Bilal? Qala wallahi la uadhin li ahad ba'da rasulillah. Akabeba Bilal akapelekwa nyumbani kama mgonjwa. Ndiyo siku ya kipekee ilikuwa giza kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala katika hii dunia haitatokea tena siku iwe giza kwa waumini kama siku alipokufa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani al-a'izza, siku zikapita, Mtume akazikwa Bilal akahama akaenda zake Sham. Kwa sababu gani alihamia Sham? Wallahi, anasema sikuweza kuishi Madina. Asema nilikataa kuadhini ili nisimkumbuke Mtume, nikaona itanitosha ili kuwa siadhini. Mwisho aliona hata kubaki mji wa Mtume siwezi kubaki, alihama akaenda zake Sham, kwa sababu ilikuwa kila siku analia, sababu hapiti kwenye kitotoro ila kinamkumbusha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akahama akaenda zake Sham, akawa anaishi Sham Bilal radhiallahu anhu. Abu Umar ibn al-Khattab kwenye khilafa yake akaenda kufutahi Baitul Maqdis. Walipofutahi Baitul Maqdis na masahaba wamejazana, Bilal ibn Rabah akauliza, Umar ibn Khattab anauliza, Amirul Mu'minin, aina Bilal? Adhin lana ya Bilal, adhin lana. Akamwambia la, la uadhinu li ahadin ba'da rasulillah. Wallahi, walikuja masahaba wakubwa kina Abu Bakar na Uthman na wengineo, kina Uthman na kina Ali na wengineo. Ya Bilal, ya Bilal, Amirul Mu'minin yukuomba umwadhinie, hutaki? Alikataa. Amirul Mu'minin, yani watu wanamrai Bilal, dhakirna bi ayami al-ula. Watu wote jamani, wana makumbusho yao na masahaba makumbusho yao nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab anataka miaka 40 kuivuta kuileta kwenye adhana moja, kwenye dakika 5 za adhana aweze kumuona Mtume na masahaba na dhikrayat. Mwisho Bilal akakubali. Wallahi, Bilal alipoanza kuadhini Allahu akbar, sauti ya Umar ya kilio ishatangulia sauti ya Bilal radhiallahu anhu, na masahaba wote walilia Baitul Maqdis. Kwa nini? Bilal amewakumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja amelala usiku, akaota ndoto. Bilal akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuona Mtume kwa sura yake, akamuona Mtume kwa kiwiliwili chake, akamuona yuko mbele yake, na Mtume anamfanyia itabu, anamkemea, anamwambia hajartana ya Bilal, hajartana ya Bilal, umetuhama Bilal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raani fil manami faqad raani, mwenye kuniona usingizini basi ameniona. Fa inna ash-shaytana la yumathilu bi, shetani hawezi kujifananisha na mimi. Na kwenye riwaya nyingine nasema, man raani fil manami fasawfa yarani, mwenye kuniona usingizini basi hakika ataniona. Alimuona Bilal Mtume sasa anamwambia hajartana ya Bilal, umetuhama Bilal. Aliposhtuka usingizini hakufanya kitu, alitayarisha farasi wake na akaelekea zake Madina. Angalia hikma ya Allah jalla jalaluhu. Bilal anasafiri masafa kutoka Sham mpaka anafika Madina, yuwaingia katika swala ya alfajiri. Allahu akbar! Amefika, ameangalia dhikrayat, amekwenda Baqi, akaona makaburi, akaona, akarudi msikitini, swala ya alfajiri tayari mwadhini amechelewa. Bilal anaona wajibu wa dini ya Kiislamu haumruhusu yeye akae aache watu walale, lazima aadhini. Bilal akapanda akaadhini Madina. Wallahi, wanawako tarikhi wanasema watu waliamka usingizini na vilio, wajiuliza twaota au ni mtume amefufuliwa tena? Usifanye mchezo jamani. Sauti saa nyingine inakukumbusha, harufu inakukumbusha, mtu anakukumbusha. Watu wamelala, ghafla wanasikia sauti ile ile ambayo ikimwadhinia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliamka usingizini na huku wanalia, sababu sauti ya Bilal imewakumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo ya kufanya ziara na kumaliza muhimma, akarudi zake Sham radhiallahu anhu, na hapo ndipo alipojiwa na kifo chake. Na siku ya kufa kwake Bilal radhiallahu anhu aliaga ulimwengu wake, na maneno yake yalikuwa ni kama yanavyofuata. Na haya yasumuliwa na mke wake, anasema Bilal alipokuwa yuwafa, wa huwa yunshid, anaimba, yaqul ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizbah, wa huwa fi sakarat al-maut, ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizbah.
La ilaha illa Allah.
Takbir.
Takbir. Takbir.
Watu wanafurahi wakifa, watu wanakufa na wanafurahi, watu wanaaga dunia wanafurahi badala ya kuhuzunika. Leo sisi tunapofikiria wake zetu, watoto wetu, jamaa zetu, mali yetu, tunatokwa na machozi kuona tutakosa kila kitu. Bilal bin Rabah yafrah, anasema leo ndio siku ya kukutana na Muhammad pamoja na vipenzi vyake. Ghadan alqa al-ahibba Muhammadan wa hizbahu, kama kwamba katika hii dunia yote alikuwa haoni lolote yeye baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke wake anapiga kelele, anasema wa huzna, wa huzna. Anamgeukia anamwambia la takuli wa huzna, wa farhata, wa farhata, ghadan alqa al-ahibba Muhammadan wa hizbahu, ghadan yalqa ashabahu Abu Bakr wa Umar wa khiyar an-nas. ولفظ أنفاسه الأخيرة ومات رضي الله عنه. قال الله عز وجل: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. رضي الله anhu wa an sahabati rasulillah ajma'in. Hadha huwa Bilal, huyo ndio Bilal, wa hadha huwa almuadhdhinu alawwal. Najua wakati umepita sana, nitakuwa na darsa za kwenye kisa cha Bilal, darsa tano peke yake, wala sirefushi. Nitaeleza darsa moja baada nyingine, tumalize muhadhara. Darsa ya kwanza ambayo tumefunzwa na kisa cha Bilal, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndugu zangu, hakuna Mburundi wala Mkenya wala Mtanzania, wallahi, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kiwa mweupe au mweusi, taqwa itakupa daraja. Mbona tunatengana sisi leo Waislamu? Mbona tunaitana kwa majina tofauti tofauti? Mbona imekuwa mimi Mwarabu, wewe Mwafrika, mimi Mzungu? Mbona tumeacha mabda? Hakuwa Bilal pamoja na Ali bin Abi Talib al-Qurashi, pamoja na Salman al-Farisi, pamoja na Suhaib ar-Rumi, wote wako kwa mtume mmoja sallallahu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ashasema kwenye Qur'ani, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum la fadla li'arabiyyin 'ala 'ajamin illa littaqwa. Hakuna fadla ubora kwa Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu illa kwa taqwa. Nyote mko sawa, taqwa ndio itakunyanyua daraja, uwe mweupe uwe mweusi uwe mwekundu uwe nani, taqwa ndio itakupa daraja. Hii ndio darsa ya kwanza. Ndio maana tusema Abu Jahl fi an-nar wa Abu Lahab fi an-nar wa Bilal al-Habashi fi al-janna. Kilichompeleka Bilal janna, ndugu zangu, si ukabila. Hata uwe na daraja gani wewe, kabila yako haiwezi kukupeleka wewe janna, bal amali yako na takwa yako na ucha Mungu wako ndio utakupeleka janna. Darsa ya pili, dini hii ya Kiislamu haikufuati eti wewe ni Mogi ama wewe ni Salum ama wewe ni Sheikh Nuruddin au wewe ni Sheikh Yusuf. Dini iko pale pale, anayeitaka dini ndiye atafanya nini? Ataifuata. Na hii ndio uzuri wa dini yetu. Leo dini hii ingekuwa ina wenyewe, ingekuwa mpaka tuombe wenyewe, lakini dini itabaki pale pale. Masawa itaitaka, ataifuata, itamnyanyua daraja. Fulani ataitaka, ataifuata, itamnyanyua daraja. Lakini dini haikufuati wewe eti wewe ni mtu fulani. Dini haijui wewe ni tajiri wala wewe ni maskini. Dini itabaki pale pale. Kitakacho kunyanyua wewe ni wewe utakapoamua kwenda kuifuata ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darsa ya tatu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoishi na masahaba zake na kuweza kuwajua mpaka tofauti za masahaba na vipaji walivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio uhodari wa murabbi, mlezi. Na hivi yatakiwa sisi kina baba ambao tumepewa watoto tuangalie watoto wetu tuweze kujua zile furuku na tofauti.
Kila mmoja tumpeleke mahali pake. Na sisi viongozi wa dini, na sisi waalimu wa madrasa, na sisi mudara ambao ni mamudiri wa maskuli wa mashule, sote tuwe mahodari wa kuangalia wale watoto na kuwajua kazi zao na uhodari wao kwa wapi, kisha tukajaribu kila mmoja kumpeleka mahali anapostahiki kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuona Bilal ana sauti kubwa, akamwambia adhini, na upanga akampa Khalid bin al-Walid Saifullah, na shi'r Hassan bin Thabit, na Al-Quran Zaid bin Thabit, na kila mmoja akamgawia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafahamu wote. Faarhamu an-nas ala ibadi Abu Bakr as-Siddiq, wa ashadduhum alayhim Umar, wa aktharuhum haya'an Uthman, wa a'lamuhum bil qada' Ali, wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh bin Jabal. Hii ni darsa Mtume wetu ametufundisha sisi, hasa tukiwa katika nyanja za uongozi, tuweze kuwajua na kila mmoja kumpa mahali anayostahili. Wa idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru as-sa'a. Darsa ya nne, dini yetu ya Kiislamu mabdaa yake si siri, hamna siri. Waislamu wote dini yetu inaanzia pale alipoanzia Bilal ibn Rabah. Adhana inatolewa juu ya manara msikitini, Allah liya'lama al-jami' annana nuwahidu billahi jalla jalaluhu. Hatuna chini chini sisi Waislamu, mambo yetu yako wazi. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani min almuslimin. Haina khafa, adhana haitolewi chini chini, inadhihirishwa juu ya manara, hata ulimwengu mzima wajue kwamba sisi itikadi yetu ni moja tu, la ilaha illa Allah. Na darsa yetu ya mwisho, na hii ni special kwa maduata na maimamu na mashekh. Yoyote anayetaka kuongoza watu, jambo la kwanza apande mapenzi katika nyoyo za watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kufaulu katika da'wa yake ni silaha hii aliitumia, akapanda mapenzi katika nyoyo za masahaba wakampenda. Na sisi kama ni maduati, usifikirie da'wa yako kwa kununanuna na kufurua ndio utapata watu, kwa tashaddud zako na kila kitu haram haram ndio utapata watu, kwa kukasirikia watu na kuwa mkali ndio utapata watu. Kuwa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Kwa rehema zake Mungu Muhammad ulikuwa laini kwao, lau ungekuwa mgumu wa moyo na mkali wangekukimbia hawa watu. Tukisoma visa kama hivi ndani, ibra na mazingatio ndio haya. Hivi si visa vya kutolewa kupumbazana, ni visa vya kutolewa masomo ndani. Kwa hiyo sisi tunaofanya kazi ya da'wa, darasa kubwa tulioipata kwenye kisa hiki ni kwamba yoyote anayetaka kuongoza watu katika jamii afuate njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jenga mapenzi katika nyoyo za watu, utapata umezinunua nyoyo za watu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakomea hapa, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuchanganye pamoja na waliokuwa wema, atuchanganye pamoja na mtume wetu na masahaba, sote tuwe chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad yawm al-qiyama, kama alivyotukusanya hapa sote kwa ajili yake Mungu na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tena tukusanye hivi hivi fil firdaus al-a'la, tukiwa na mtume wetu na Muhammad na masahaba zake. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.